Yes, karibu sana. Sasa leo tunataka tudili na utengenezaji wa crisps. Utengenezaji wa crisps ni moja ya vitu ambavyo ni vizuri ambavyo inawezekana mtu akavitumia ili aweze kuviingiza kipato. Mimi naitwa Mohamed Gawaza na ikiwa ndo mwanzo unapata video hizi, kumbuka tunaweza kusubscribe, unaweza ukashare, unaweza kulike. Kabla tujaendelea sana, kuna hii mashine hii hapa. Hii mashine ndio ambayo inafanya kazi hii ya kutengeneza hizi crisps. Kwa mashine hii nitaija kujielezea kidogo baadaye. Hii mashine ambayo inatumika kutengenezea crisps nitaelezea baadaye kazi yake, inafanya kazi zaidi ya kazi tatu. Kwa hiyo nitaelezea jinsi inavyofanya kazi, lakini sasa hivi tuangalie kwanza jinsi ya kutengeneza hizi crisps zenyewe unatengenezaje. Thank you. Okay, sasa kikubwa hapa ni kujua kwanza crisps ni nini. Mimi ninacho kitabu ambacho kinaelezea jinsi ya kutengeneza crisps. Crisps hii neno hili kwanza linakosewa sana kuandika. Naona nilivyoandika hapa, hii ni neno ni kosa. Kwa hiyo hili neno linaandikwa crisps, crisps. Kwa hiyo inatakiwa liandikwe hivi. Na pia kuna aina tatu za crisps. Kuna za mihogo, kuna crisps za viazi na kuna crisps za ndizi. Kwa hiyo jinsi ya kutengeneza ni kuna malighafi ambazo zinakuwa zinahusika. Malighafi zenyewe ndio kwanza ndio hizi hapa. Unaweza kwa hiyo mihogo, ndizi, viazi ndio malighafi ya kwanza. Malighafi nyingine tutakuwa na chumvi, mwingine anaweka na pilipili, tunaweka pilipili. Na kuna kitabu kipo ambacho kinaelezea hivi vitu vyote. Kama mimi kitabu changu ni hichi hapa. Hichi ni kitabu ambacho kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Ndani ya kitabu hichi unaweza kujifunza jinsi ya kutengeneza hizi bidhaa zote. Hata hiyo kisi nimekuja nikazungumzia humu ndani vitu kwa vizuri kabisa. Unaona kabisa hapa kuna kitu fulani, kuna kitu fulani, kama hii somo lote lipo hapa ndani. Kwa hiyo kuna vitu vingine ninaweza kusema ni vifaa, lakini ni vitu katika malighafi kama vile mafuta na vile vyombo kwa ajili ya kuandalia. Kwa sasa utengenezaji wake, hii inatakiwa uikate, uzikate kate hizi viazi uje uchanganye na chumvi uje uzitie ndani ya nani. Na mara nyingi chumvi huwa inawekwa mwishoni, baada ya viazi kuwa vimeshakaangwa ni mtu anatia chumvi then anafanya package. Sasa ili uweze kufanya hicho kitu unatakiwa uwe na mashine. Mashine yenyewe inaweza kuprocess hivyo vitu ni hii hapa. Hii ndio mashine kwa ajili ya kutengenezea hizo tambi, crisps na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mashine hii mimi nitakuuzia. Kwa hiyo kama unahitaji inauza shilingi 25,000. Ukiangalia vizuri unaweza kusema ni mashine ya kawaida, lakini hii inafanya inamenya mpaka miogo, ndizi na hivi na hivi. Mashine hii ina pati tatu. Kuna hii hapa presser ambayo inawezekana ukaishikia kwa ajili ya kunani. Kuna hii hapa ya ku adjust hichi kisu kupandisha juu na kukishusha, na kuna kingine hii hapa regulator au adjuster na yenyewe hii inapunguza size ya kisu. Unaona hichi kisu cha kwa ajili ya kukatia kiasi chako. Ukiweka kisu kiazi hapa, ukizungusha hivi tobo linakuwa kubwa, maana yake kwamba unatoa size kubwa ya kiazi. Ukipandisha juu hivi tobo linakuwa dogo, maana utatoa chips nyembamba nyembamba sana. Kwa hiyo pati ya kwanza ni hii hapa pressure, kuna hii adjuster na kuna regulator na kuna hiki cutter ambayo ndio kisu kenyewe, na kuna pati ya mwisho ambayo ni ya kwa ajili ya kushikia. This ni kitu ambacho inabidi ushikie kama kiazi. Unachukua kiazi unabinya hivi kinakaa hapa, then unachukua mashine yako hii unazungusha hapo, unapiga hapa pap pap pap, kiazi chini kinatoka huko. Kwa hiyo inawezekana kama umechukua hii mashine ukaweka juu ya ndoo, alafu ukachukua kiazi unafanya tu hivi yani. Ta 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 unatoa viazi, so simple. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Kama unahitaji mashine hii inapatikana kwangu. Hii mashine hii nitakuuzia shilingi 25,000. Mashine kwa ajili ya crisps. Nipo Tabata hapo Mwananchi. Kwa hiyo kama unahitaji mashine hizi nipigie muda wowote kwa ajili ya kujipatia mashine hii. Inakuja kama hivi ilivyo na ina box lake hili hapa. Na pia kwenye box hapa wameonyesha vitu ambavyo vinawezekana kakata kitunguu, si pilipili hoho, si nini, nyanya na nini nini nini, karoti. Vyote vitu ambavyo vinakata vimeonyesha ndani ya box hili. Big up sana Mohamed Gawaza. Kama unahitaji vitu hivi, wewe nipigie kwa ajili ya kupata hii mashine 25,000. Zipo mashine nyingi. Nyingine nitaelezea mashine ya tambi, lakini leo nimekuelezea hii mashine ya tambi na yenyewe ipo ambayo inauzwa shilingi 35,000 kwa ajili ya kutengenezea tambi. Kwa hiyo kama unahitaji na mashine ya tambi zote mbili unaweza kuzipata. Kuna mashine za mizani ipo, kila kitu na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sisi tunazo mashine hizi kibao. Kwa hiyo kama unahitaji hiyo mashine hizi unaweza ukapewa muda wote. Kama hii hapo mtu ameshaagiza, anaenda kutumiwa mkoani huko. Kwa hiyo thank you, big up sana Mohamed Gawaza.